Msanii Dogo Janja, nadhani unafahamu ishu yake hii ambayo ameweza kuinukisha, ni ikiwemo bwana, watu wanasema kwamba Dogo Janja sasa hivi anamiliki bastola. Mambo yamekuwa ni moto sana. Hii ni kwa sababu kuna dogo fulani alitaka kuzengua maeneo ya Arusha pale na akaweza kumfanya Dogo Janja aweze kuchomoa bastola na akaweza kumpiga bastola pale ya mguu, ili kumpatia adabu tu. Bwana, full video nimekuwekea iko hapa mbele. Sasa fika uweze kusubscribe, uweze kuview, uweze kujionea kile ambacho vile ambavyo kulienda mpaka Dogo Janja akaweza kumpiga dogo yule risasi ya mguu. Hajampiga risasi ya kichwa, angemmaliza, lakini amempiga tu kumfundisha adabu. Bwana, kumbe Dogo Janja anamiliki bastola. Wasanii, tuwe makini na hawa wasanii wetu wa Bongo. Bwana, full video ndio hii hapa mbele, hebu kaweze kujionea hapa mbele. Msanii Dogo Janja sasa hivi ameshakuwa mkubwa, haitwi tena Dogo Janja, anajulikana kama vile Janjaro. Sasa tutumie jina la Janjaro. Bwana, msanii Janjaro kwa sasa haimbi sana sana vile, sijui ni kwa nini, lakini mpaka sasa anagombania ubunge maeneo ya Ngarenaro kule. Lakini ameweza kujikuta kwenye utata fulani ama kwenye gumzo, na pia sio gumzo zuri bali ni gumzo baya, kwenye kitendo fulani kibaya ambacho yeye mwenyewe amekifanya, lakini kimekuwa gumzo sana hapa mtandaoni. Nitakwenda kueleza ni kitendo gani hichi ambacho huyu msanii Dogo Janja aka Janjaro ambacho amekifanya hichi kitendo, nitakwenda kuelezea. Zidi kusubscribe na zidi kulike, tuzidi kusonga pamoja. Nikujulishe tu Janjaro sasa hivi ni yuko kwenye kampeni zake za kuwania ubunge kama ambavyo hapo mwanzo nimeweza kuelezea, anataka kupigania ubunge, lakini unajua mtazamaji, ukitaka kupigania ubunge lazima uweze uanze kupigania kampeni zako ndo watu waweze kukuelewa, yani usambaze sera zako zile ambazo yani vitu waweze kuahidi vitu ambavyo utakavyowafanyia wale wananchi wa mkoa wako pindi tu utakapopata ubunge huu. Sasa Janjaro kwenye hizo kampeni ama kwenye huko kusambaza sera zake bwana, akafika katika maeneo ya Arusha kule. Unajua maeneo ya Arusha ndio kama nyumbani kwao. Huyu Dogo Janja amekulia huko sana, amekaa huko sana, mziki wake amepiga umehiti huko sana. Sasa kule anajulikana, ndio maana anawania ubunge. Lakini kuna jambo fulani amelifanya la kuhuzunisha hapa. Unajua baada ya kufika pale na gari lake, kulikuwa ni mkutano fulani, baada ya kufika pale na gari lake kuna jamaa kama wakaja kama wanataka kumkumbatia, sijui kama wanataka kumvamia huyu Dogo Janja. Dogo Janja akaweza kutoa bunduki. Hizi bunduki ndogo zinajulikana kama vile pistol. Bwana, ni kidogo, seti ni kidogo, basi ukidharau kinaweza kukuua. Bwana Dogo Janja ama Janjaro akachomoa kile kipistol ama kinajulikana kama vile kibastola kwa ndugu zangu Waswahili wale, tuende na Kiswahili. Bastola, akaweza kuchomoa bastola na akampiga risasi moja jamaa fulani hapo maeneo ya Arusha. Mambo yakawa ni kama hivyo. Sasa kesi ikawa inaendelea, lakini baadaye Janjaro akaja kusema kwamba yeye Arusha anapajua vizuri, na yule mtu ambaye hajawahi kukaa Arusha ndo atajua, ataona kwamba mimi nimemuonea yule dogo, lakini Arusha napajua vizuri, ni pahali pa vurugu, watu wanaibiwa hata saa 6 za mchana unapata wamama wanalia wameweza kuibiwa. Sasa Arusha kuna wahuni ni wengi sana, na wale vijana pengine walidhani mimi nimeingia kwenye 18 zao, sasa walikuwa wanataka kunijeruhi. Janjaro kutokana na mjibu wake anasema kwamba vijana wale walikuwa vijana wawili ambao walikuwa wamebeba silaha na visu na sime, na walikuwa wanataka kumjeruhi. Sasa Dogo Janja kwa ile yeye akaamua kujitetea. Kwa kujitetea akachomoa bunduki ile bastola akaweza kumpiga dogo mmoja bastola, kumpiga kichwa. Hadi yeye mwenyewe anasema ningetaka kumpiga kichwa ningemuua, lakini sikupiga kichwa, nilitaka kumfundisha tu adabu, nimfundishe tu adabu aweze kujua pia sisi wengine huwa tumejihami. Bwana, hivyo ndio kesi bado inaendelea. Wengi wakisema kwamba Dogo Janja hajafanya kitu kizuri, sababu kama wewe unapigania ubunge hujaupata tayari ubunge, ama kama unapigania udiwani hujaupata tayari udiwani, wewe umeanza kushambulia watoto watu, umeanza kuwafyatulia bastola. Je, ukiupata sikitaumana hapa? Sasa wengi wanasema kwamba hali hii imeweza kumfanya Dogo Janja katika mambo ya kupigania ubunge ama udiwani, bwana, nadhani hapa atakosa. Lakini wengine wakiendelea kusema kwamba hao vijana ni wezi sana, tunawajua sisi watu wa Arusha, hao vijana ni wezi. Sasa hapo mheshimiwa ama Janjaro alikuwa anafanya kitu ili kujikinga, sababu angemwachilia basi wangeweza kumjeruhi. Sasa hao vijana ni wezi na tunawajua. Alichokifanya Dogo Janja ni kitu kizuri na tunampongeza. Alifanya hivi basi wahuni wataweza kupungua huku maeneo ya Arusha. Kuna maoni tofauti tofauti watu wanatoa hao, lakini pia nimepata nafasi ya kuhojiana na ndugu yake yule aliyepigwa risasi. Anasema kwamba yule ndugu yake sio mwizi bali ni hata ni mwanafunzi tu, mwanafunzi wa sekondari, sasa hivi yupo kwenye kidato cha tatu. Sasa sio kibaka wala sio jambazi, pengine alitaka tu kumuona Dogo Janja aweze kumkumbatia. Pengine ndoto zake ilikuwa ni kumkumbatia Janjaro ama kumsalimia Dogo Janja, lakini Dogo Janja akaweza kumnukuu vibaya, akaweza kumchukulia vibaya, akadhani ya kwamba hawa watakuwa ni vibaka ama atakuwa ni wezi ama majambazi, ambacho sio kitu kizuri. Dogo Janja hajamfanyia vizuri ndugu yangu. Bwana, huyo ni ndugu yake aliyepigwa risasi, ndo tumepata nafasi ya kumhoji na akaweza kutuelezea maneno kama hayo. Lakini kesi bado ipo polisi, na polisi mwisho wa siku kuna jambo fulani wameweza kuliamua hapa, wakaamua kwamba Dogo Janja kutumia bastola alikuwa anajihami, yani alikuwa kama anajitetea, ndio ili wahuni wasiweze kumwangamiza, sababu sisi sote tunajua Arusha ni jiji fulani ama ni mji fulani wa wahuni. Bwana, ukitaka kuibiwa basi nenda kaishi Arusha. Kuishi Arusha kunahitaji mtu awe chuga chuga, ndio maana wenyewe unawasikia wakisema mambo kama vile chuga. Inahitaji uwe mtu mjanja mjanja ndio ile uweze kuishi kule. Kwa sasa Dogo Janja amepatikana kuwa hana makosa yote, bali alikuwa anajihami ili asiweze kuangamizwa na hawa watoto. Unaweza kuona ni watoto wadogo, lakini bwana hao watoto wadogo ndo wanaweza wakakuangamiza. Lakini watu wameendelea kwa kusema kwamba kumbe Dogo Janja alikuwa anamiliki mchuma na sisi hatujui. Seti mchuma wa gari, yaani alikuwa anamiliki bastola na sisi hatujui. Ndio hivyo bwana mtazamaji, unaweza ukaona watu hivi hivi, hata wasanii wengine tu wapo na bastola wametulia, ni vile tu hawapendi kuzionyesha mpaka, lakini siku kukitoka vurugu, kama inahitajika silaha iweze kutolewa, basi utaweza kuwaona wanazitoa silaha zile. Kwa hiyo usione mtu mjini tu hivi hivi ukadhani yupo hivi hivi bwana, wengine wamejihami na silaha zao. Kwa hiyo unayemchokoza basi muangalie vizuri huku mjini, sababu wengi walikuwa wanamchukulia Dogo Janja kama msanii wa kawaida tu, msanii poa poa, lakini angalia sasa alivyokichafua na kila mtu amejua Dogo Janja anamiliki bastola aka pistol. Bwana, zidi kusubscribe na zidi kukuletea habari zote za jamii zinazochipuka kila siku, kila kukicha, na zidi kukuwekea video kali kali.